Kwa ajili ya show. Twende hapa. Hii ni reception na huyu dada yetu wa reception. Hii ndio reception kabla hujapandisha juu ukiwa na appointment, huyu ndio dada yetu wa reception ambaye atakuhudumia mpaka kufika juu kwa ajili ya vikao na maandalizi ya sherehe yako. Watu watakuwa wanakaa hapa na hapa ndo dada yetu atakapokuwepo. Tuendelee juu.
Wameshikaje wengine?
Hii ni toilet, hatuwezi kufungua. Hichi ni chumba cha production, hatuwezi kukifungua, lakini production itakuwa inafanyika hapa. Karibuni huko. Hii ndo sehemu ya saloon ambao watu watakuwa wanapaka makeup, wanabondiwa mawigi, wanasukwa nywele zetu za darling, wanaekwa kucha, wanafanywa kila kitu hapa, wanasuguliwa miguu, kila kitu kinafanyika hapa kwa masherehe wetu. Tuendelee. Hiki chumba hatuwezi kukifungua, ni chumba cha kusinga, kinatakiwa kiwe private kidogo kwa ajili ya maharusi. Okay. Karibuni. Hii ndio ofisi. Okay, meshaingia wote. Hii ndio ofisi ambayo mtanikuta hapa, na kama mtanikuta mimi mtamkuta general manager. Na hii ndio logo yetu ambayo ametengeneza Fabiola, kaishona kabisa, sio ya PDF, ya kushona. Karibuni bwana. Hii ndio boardroom. Okay, hii ndio boardroom ambayo tutafanyia vikao. Haya. Hii ndio boardroom ambayo tutakuwa tunafanyia vikao mbalimbali vya muziki, vya nje ya muziki, vya biashara ya Nandy Bridal. Kama unavyoona art hizi, wanapenda vitu ambavyo viko halisia. Kama mnavyoona bi harusi kashonewa kabisa gauni, kaikiwa kope, kila kitu. Ukiona kule zile art, ndio vitu ambavyo vitapatikana pia hapa. Tunaweka vitu kwa uhalisia. Una swali?
Swali pia, yeah.
Unaweza kuuliza swali.
Okay, sawa. Umeniambia pia vikao vya muziki vinafanyika humu, lakini sijaona art yoyote ambayo ina present music, labda icon ya music inakaa ni mambo ya fashion, mambo ya
Yeah. Haizuii kwa sababu mimi hapo mwanzo washa tatu hapo hamna shida. Yeah. Haizuii chochote kwa sababu hapo mwanzo najua watu wengi walikuwa wanajua sina ofisi maalum.
Okay.
Vikao vyangu tulikuwa tunafanya sehemu tofauti tofauti au labda maofisini mwa watu. Lakini nilipojikita kwenye biashara kama hivi, hii boardroom nimeiweka kwa sababu ya Nandy. Ukizungumzia Nandy namaanisha biashara zake na muziki wake. Kwa sababu hata kama mtu akija hapa akiongelea mambo ya muziki, doesn't mean mpaka tuchanganye vitu tuweke vitu vya muziki, hapana. Kwa sababu hii ndio ofisi ya Nandy, kwa hiyo Nandy anapatikana hapa.
Okay.
Kwa chochote kile watu watakuja hapa.
Okay. Ofisi umetaja vitu vingi, vipi kuhusiana na price pia, maanake ofisi ina hadhi kubwa sana, watu wanaweza kuwa na wazo, mashabiki zako wanafahamu wengine kupata 10,000 wanaichanga sana, inakuwaje kuhusiana na price?
Investment imefanyika, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni investment kubwa, lakini ambayo imechukua muda mrefu. Kama mimi najua ni mwanamuziki, nafanya show na familia na vitu vingi na ambavyo navifanya. Kwa hiyo na save huku, na weka huku, na save huku, kwa sababu nilisema pale kwenye speech hii na kama mwaka sasa. Ni kitu ambacho nimekifanya mdogo mdogo, sikuwa na haraka, lakini nilikuwa najua lengo langu litatimia na ndoto yangu itatimia. Investment imefanyika kubwa na tumeifanya kubwa kwa sababu tutafanya kazi kwa nguvu zote, na hii ni moja ya ndoto yangu.
Milioni kama ngapi?
Tuendelee huko. Hivyo haisikiki, okay. Okay, tuendelee. Mama. Nyinyi waandishi hawa hapo. Hii ni fitting. Okay, ngeni wote.
Hivi bado baba gani?
Nimefanyaje? Anatembea haraka. Okay, hii ni fitting room.
Watu wote ambao watakuwa wametengenezewa nguo, tumewatengenezea nguo, au wameshafanya makeup chini, wanataka kubadilisha nguo waende kwenye shughuli zao, watakuwa wanaweka nguo zao hapo. Ukiangalia pale imeandikwa Nandy Bridal Fitting Room. Kwa watu wote watakuwa wanafanya fitting hapa, wakijiona kabisa kwenye kioo wanafanya fitting zao, then wanaenda kwenye shughuli zao.
Okay. Kama hujapita jikinge.
Na
Ndio afike. Yaani tayari uko wote? Tayari uko?
wote?
Fresh, endelea.
Okay. Hii ndio sehemu ya magauni, ni kama showroom. Kutoka kuna magauni ya second dress, kuna magauni ya harusi, kuna magauni ya kitchen party na vitu vyote, na mengine atakuwa yanashona, tuna design each and every day tunaleta huko kwenye showroom. So wateja wetu wakiwa wanakuja, utapata nafasi ya kupanda huku juu kuangalia nguo ya haraka, au bibi harusi labda umeelewa, nguo ambayo anapenda ashonewe au labda anapenda anunue. Kwa humu ndani ndo toka tunaweka kila kitu.
Wanaweza kodi pia.
Hapana, kuhusu kukodi bado hatujafikiria hilo swala, lakini kwa sababu tunawapenda wateja wetu tutasikiza maoni ya wateja jinsi tunavyoendelea na kazi, then hamna kitu kinashindikana.
Okay. Kwa hiyo Nandy Bridal ndio ambao watatengeneza pia gauni lako la harusi pia.
Of course.
Baadaye nini?
Of course. Kwa na huku pia. Huku ukiangalia ndo zimejikita sana second dresses. Ukiangalia second dresses kama hizo huku.
Alafu sio kioo.
Yeah. So huku pia ndo ziko second dresses zitakuwa humu, tutashona nguo za bride, za maids, suti. Nini. Najua wengi hamjaona suti, lakini tunashona hadi suti. Yeah, tunashona hadi suti. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa.
Okay, umesema kila kitu lakini like kama naona kama umefocus na masuala ya events na nini, kuna watu pia wanataka kuona baadhi ya nguo nyingine nyingine, ziko nyingi by the way.
Kwa sababu huwezi ukasema kama mfanyabiashara, huwezi kusema umeita Nandy Bridal, huwezi kusema Nandy nguo za graduation girls, huwezi, una focus na kitu kimoja, lakini katika hiyo Nandy Bridal inakuwa na matawi mengi. Mtu hapa akija kushona so mwenye harusi tu, kuna mtu kaalikwa kwenye harusi, kuna mtu amealikwa kwenye graduation, kuna mtu kaalikwa kwenye birthday, na mwenye birthday pia anakuja anashona au ananunua. Kwa hiyo tunakita kwenye sekta zote, lakini wakubwa wakubwa kabisa ambao tunawalenga na kuwa aim ni watu wa maharusi, kwa sababu sisi ni wedding planners. Ukija hapa tukikaa pale kwenye kikao, ukiwa umeshapata appointment, tunachukua harusi yako na tunai own kuhakikisha tunatoa kitu kizuri, kuanzia wewe na mumeo na wazazi na maids, kuanzia catering ukipenda, ukiriziwa na nilio yetu, kuanzia kukodishiwa magari, tunakodisha magari, kuanzia kurembwa, kuanzia kupamba, kuanzia chakula, kila kitu hapa kinapatikana. Kwa hiyo tukikupa ule mlolongo mzima wa budget and everything na jinsi ambavyo tutakufanyia kwa vile ambavyo wewe unataka, tunamaliza kazi.
Okay, kuna la mwisho la.